Yamkini kuna mdogo wako amemaliza form 6 sasa hivi. Anatamani yamkini kusomea mziki au kuna kozi tu nyingine nyingine, lakini aliposikia mziki anaona kama kuna fursa hivi, hebu mpe kidogo utondozi ili yamkini akasomea mziki na yeye.
Mimi nafikiri ukishaona una kipaji kama hicho cha mziki, sio mziki tu, sanaa yoyote, mziki, kuna watu wana vipaji vya filamu, wanapenda kutengeneza filamu au wanapenda kuigiza, kuna kozi za theater, creative arts na vyuo vingine ambavyo vinatoa hizi courses. Please nenda kwenye kipaji. Kipaji kinalipa. Kipaji chako ukijumlisha na elimu ama taaluma, basi unafanya wonders. Unafanya wonders. Sababu mambo ambayo mimi nimeyafanya baada ya kusoma, nafikiria nisingesoma nisingeweza kuyafanya. Kwa hiyo nashauri kama mtu unajiona una kipaji cha mziki, chukua hatua ya kusoma mziki, hata kama ni certificate, diploma ama degree, hautajutia. Ni kitu fresh sana, ni kitu kizuri sana ambacho nafikiri hautajutia.
Sawa sawa.
Yaani elewa maana ya neno hautajutia. Siwezi kueleza faida zote, lakini hautajutia kusoma mziki.